Karibishe mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Morogoro aje kwa ajili ya kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kutupa salamu za mkoa wa Morogoro. Kazi ya pili ni zile salamu alizopewa na mlezi wa jumuiya ambaye ni waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Lakini kazi ya tatu ni kuutambua ujumbe wake ambao ameambatana nao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na ujumbe mkubwa ameambatana nao, basi pia akiona inafaa zaidi akitutambulisha na kuwajua, nadhani itakuwa bora zaidi. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Karibu sana.
Tanzania yetu ni
Tuongeze makofi na vigelegele tafadhali.
kote ulimwenguni watu wote watambua Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya 4, Shehe Dr. Alhad Musa Salum, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na Balozi wa Amani Duniani, Mchungaji Dr. Elias Epaphras Silayo, Makamu Mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, wajumbe wa bodi ya wadhamini wa JMAT Taifa wakiongozwa na ndugu Azim Hussein Dewji, mwenyekiti wao, ndugu Solomon Kasaba, katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Musa Kilakala, mkuu wa wilaya ya Morogoro, Shehe wa wilaya ya Morogoro kwa niaba ya shehe wa mkoa, Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa, katibu mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Balozi Fatma Frederick Kikides, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Ayubu Sanga, mkurugenzi wa idara kuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Canon Reginald Mdugi, kwa niaba ya viongozi wa JMAT mkoa wa Morogoro na viongozi wote wa JMAT mkoa wa Morogoro mliokuwepo, wakuu wa idara na wakurugenzi wa idara zote mbalimbali za JMAT mliopo kitaifa, kamati ya ulinzi na usalama wa Morogoro, naomba niwatambue, nimekuja nao, naomba wasimame ili tuwaone, tuwatambue. Chief Mama Antonia, mwenyekiti wa kamati ya taifa ya machifu, kwa niaba ya viongozi wote wa mila, ndugu wageni waalikwa wote, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, kwa kutupa afya njema sote tuliokuwepo hapa na kutuwezesha kuwa hapa leo kwa ajili ya kikao hiki adhimu sana na chenye malengo makubwa sana kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu, na kushuhudia ufunguzi wa kikao hiki cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani ya Tanzania, kikao cha kamati kuu. Nitumie nafasi hii kuishukuru na kuipongeza sana serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na mapenzi yake na malengo yake kwa Watanzania wenzake, lakini pia kwa ushiriki wake wa karibu na kamati ya maridhiano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani ya Tanzania, lakini pia niwahusishe na niwajumuishe humo wasaidizi wake waandamizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko, kama tulivyoshuhudia hapo kwenye documentary hiyo, na wao ni wadau wakubwa wa mafanikio ya mahusiano baina ya serikali na Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Naomba tuwapigie makofi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee naomba kutumia nafasi hii Kushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mgeni rasmi wetu kwa siku ya leo, kwa kukubali kuwa hapa katika ufunguzi wa kikao hiki cha kamati kuu. Pamoja na majukumu yako mengi uliyokuwa nayo, umetoka Dar es Salaam leo asubuhi kwa usafiri wa gari. Hiyo kwako ni kutambua umuhimu wa kikao hiki na tija ya uwepo wa jumuiya hii ya taifa. Lakini uwepo wako sio tu nakiheshimisha kikao hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia kinatupa nafasi ya kukupokea sisi wana Morogoro, na unatuheshimia mkoa wetu sana, lakini pia kupokea ukarimu kwa kuwa sisi Morogoro leo ni wenyeji wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuishukuru na kuipongeza sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ikiongozwa na shehe wangu na ndugu yangu na rafiki yangu Dr. Shehe Alhad Musa Salum, mwenyekiti wa JMAT Taifa na balozi wa amani duniani. Naomba niwashukuru na wasaidizi wake kwa kuwa najua mlikaa mkashauriana na mkaamua kwamba kikao hiki adhimu kifanyike katika mkoa wetu wa Morogoro. Nawashukuru kwa maandalizi mliofanya ambayo yamewezesha kikao hiki kilingane na umuhimu wake, lakini pia kifanane na umuhimu na ukubwa wake kwa kuufanya hapa katika mkoa wetu wa Morogoro. Mwenyekiti, natambua pia kwamba umekuwa hapa kwa muda wa siku mbili, na pia natambua kwamba umemnong'oneza mtu kwamba umependezewa sana na mambo ya Morogoro na kwamba unafikiria hata makao makuu ya JMAT kuyaleta Morogoro kitaifa. Nimetoa siri, unisamehe mwenyekiti. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kukufahamisha kuwa mkoa wa Morogoro uko salama, tumeamka salama, na kwa maana ya matokeo madogo madogo ambayo hayakosi kwenye mjumuiko wa wanadamu, lakini uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama hapa pia ni ushuhuda kwamba mkoa wetu uko salama, na nataka niwaahidi wajumbe wote wa kikao hiki kwamba inshallah tutaanza salama kikao chetu na tutamaliza salama. Naomba nitumie nafasi hii nitambue ushirikiano wa karibu sana na viongozi mbalimbali wa jamii wakiwemo viongozi wa JMAT wa Morogoro ambao unachangia hali hii ya ulinzi na usalama na utulivu katika mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, RC katika mkoa wowote pia anakuwa kwa nafasi yake mlezi wa JMAT katika mkoa huo. Kwa hiyo nikiwa kama mkuu wa mkoa sasa, naomba, nimepewa kazi nyingine, kabla sijaendelea, nifikishe salamu za mlezi wa JMAT Taifa, Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, ambaye ameshindwa kuwa hapa na sisi leo. Mheshimiwa Mzee Pinda alikuwa awe miongoni mwetu hapa leo, lakini kwa sababu ya mazingira yasiyoepukika na kutarajiwa ameshindwa kuwa nasi hapa leo na ameniomba nimtolee udhuru kama mlezi wa mkoa. Ninapowasilisha salamu zake, ameniomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kwa uwepo wako hapa kama mgeni rasmi wa tukio hili, lakini pia kama muasisi wa JMAT Taifa. Ameniomba niwapongeze wajumbe wa kamati kuu wote mliopo hapa kwa kazi yenu nzuri sana ambayo mnafanya, ambayo inapelekea mafanikio makubwa ya JMAT, lakini pia kuridhiwa na kupokelewa na wananchi wapenda amani na maridhiano na maendeleo ya taifa letu. Uwepo wa JMAT unapeleka ujumbe mahususi wa nia njema kama ilivyosema kwenye taarifa yenu ya kuhakikisha mnashiriki katika maendeleo ya Tanzania moja kwa moja. Sasa naomba niendelee, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wakazi wa Morogoro na wilaya zake, napenda kuchukua nafasi hii kama nilivyosema awali kuishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa maridhiano na kwamba sehemu hiyo iko pia katika 4R za Mheshimiwa Rais ambazo tunaendelea nazo na tunazifanyia kazi kama viongozi. Hapo nyuma mkoa wa Morogoro ulikuwa unasifika. Ukisema Morogoro unaitambulisha kwa migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya ardhi, mafuriko na mambo mengine hayo hatutajwi kwa uzuri.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii Morogoro inasifika kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali, wazalishaji wakuu wa kilimo pamoja na mazao ya viungo na uwekezaji mkubwa wa miundombinu ikiwa ni pamoja na SGR ambayo ndio ilianzia Dar es Salaam ikafika Morogoro kabla haijaendelea kwa wenzetu huko. Kwa hiyo sisi huwa tunajitambulisha kama wadau waandamizi wa SGR kabla haijafika Dodoma na kwa wengine. Mheshimiwa Rais mstaafu, hata hapo tukipiga makofi ni sawa tu, kwa sababu ni kweli kwamba baada ya SGR kutoka Morogoro ndio ikaenda huko wengine, pamoja na kwamba hatuna bahari. Wananchi wa mkoa wa Morogoro ndio wazalishaji namba 1 Tanzania wa miwa. Tunazalisha zaidi ya 70% ya sukari yote ambayo inatumika Tanzania, zaidi ya 60% ya mpunga wote. Kwa hiyo na sisi tunasifiwa mchele wetu na majina mbalimbali na mahaba ya bibi na bwana, sijui nini na majina mengi. Kwa hiyo tunasifika kwa mpunga namba 1, mchele namba 1 Tanzania unatoka Morogoro. Kilimo cha viungo sisi ndo wa kwanza, tuna viungo vyote vinalimwa Morogoro. Watu wanashangaa wakisikia kwamba karafuu inalimwa Morogoro kuliko maeneo mengine yote, lakini ndio ukweli huo kwamba sasa hivi mikakati yetu ya kilimo inatupelekea kuwa wazalishaji namba 1 wa karafuu katika Tanzania na Afrika Mashariki na Kati yote. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo kubwa kabisa Morogoro sasa hivi ni mikakati ya kufanya mapinduzi ya ufugaji wa kisasa badala ya uchungaji wa kale. Sisi tunahimiza kuondoa swala la kuchunga mifugo, tunahimiza swala la ufugaji. Ushiriki wa viongozi wa mila imekuwa ni jambo kubwa sana humo. Kwa hiyo na wao kama wadau wa JMAT, naomba nitambue ushirikiano wa karibu ambao serikali ya mkoa inao nikishirikiana na viongozi wa JMAT, haswa viongozi wa mila. Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu ya muda nitumie fursa hii kukukaribisha sana pamoja na wajumbe na waalikwa wote katika mkoa wa Morogoro tuweze kushiriki katika kikao hiki cha ufunguzi wa kikao cha kamati kuu. Ujio wako sisi, ujio wa wajumbe huu kama nilivyosema, sisi Morogoro tumeendelea kunufaika nao na tunafurahia sana uwepo wenu na tunawakaribisha sana. Nimezitaja fursa mbalimbali na naomba katika uwepo wenu hapa pia mzitambue fursa hizo na mpende kushiriki na sisi katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya mkoa wa Morogoro. Naomba niwashukuru wadau wote na niwatakie makazi yenye furaha na maridhiano wakati wote mkiwa katika mkoa wetu wa Morogoro. Niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mnavyofahamu wengi, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, na kule tulipokuwa Tanga tulikuwa tunasema ukarimu wa watu wa Tanga unafanya ukienda Tanga unapata tabu kuondoka. Kwa hiyo tunasema kuondoka ni majaliwa. Morogoro tuna sifa kama hizo za ukarimu zinazofanana kabisa na ukarimu na mapenzi kwa wageni wetu kama ilivyokuwa Tanga. Tofauti yetu tu ni kwamba sisi hatuna bahari, sisi ni mji kasoro bahari, lakini ukarimu na viwango vya na ni vile vile. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana na nikitakie mafanikio makubwa kikao hiki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania yetu, amani kwanza. Karibuni sana mkoa wa Morogoro. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tanzania yetu ni
Naomba tuongeze makofi kwake.
wote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe balozi wa amani duniani kupitia Shirikisho la Amani Duniani UPF, ambaye pia ni balozi wa mazingira.